Yusufu alizaliwa na Raheli, mke mpendwa wa Yakobo, jambo lililomfanya Yusufu apendwe zaidi na baba yake kuliko ndugu zake wengine. Yakobo alimpa Yusufu kanzu ya rangi nyingi, ishara ya upendo wake wa pekee kwa Yusufu. Kwa sababu ya hili, ndugu zake walimchukia sana. Kipaji cha Yusufu cha kuona ndoto pia kilichangia chuki hiyo. Yusufu aliona ndoto mbili ambazo zilionyesha kwa siku moja atakuwa na mamlaka juu ya ndugu zake. Ndoto ya kwanza ilihusisha miganda ya nafaka ya ndugu zake kuinamia mganda wake, na ya pili ilionyesha jua, mwezi na nyota 11 vikimuinamia. Ndugu zake waliona haya kama ndoto za kiburi na ubinafsi, na chuki yao dhidi yake ikazidi. Siku moja ndugu zake Yusufu walipokuwa wakichunga mifugo mbali na nyumbani, baba yao Yakobo alimwagiza Yusufu aende kuwaangalia. Alipowafikia, walipanga njama ya kumuua. Lakini Ruben, mwana mkubwa, aliwashawishi kuto kumuua bali kumtupa kwenye shimo akiwa hai. Wakati Ruben akiwa hayupo, ndugu zake waliamua kumuuza Yusufu kwa wafanyabiashara wa Ismail waliokuwa wakielekea Misri kwa vipande 20 vya fedha. Baada ya kumuua, walichukua ile kanzu ya Yusufu, wakachinja mbuzi na kuipaka damu. Kisha walirudi kwa baba yao na kumdanganya kuwa Yusufu alikuwa ameliwa na mnyama mkali. Yakobo alilia kwa uchungu mkubwa, akizani mwanaye mpendwa amekufa. Huko Misri, Yusufu aliuzwa kwa Potifa, ofisa mkuu wa Farao. Kwa baraka za Mungu, Yusufu alipata kibali mbele ya Potifa na kupewa jukumu la kusimamia nyumba yake yote. Potifa alimwamini sana Yusufu, lakini mke wa Potifa alimtaka Yusufu kimapenzi. Yusufu akiwa mwaminifu kwa Mungu na bwana wake, alikataa majaribu hayo. Hata hivyo, mke wa Potifa alimdanganya mume wake akidai kwamba Yusufu alijaribu kumbaka. Potifa akiwa na hasira alimfunga Yusufu gerezani. Hata akiwa gerezani, Mungu aliendelea kumbariki Yusufu. Alipata kibali mbele ya mkuu wa gereza na akapewa jukumu la kusimamia wafungwa. Wakati huo Yusufu alikutana na watumishi wawili wa Farao waliokuwa wamefungwa, mnyweshaji wa mfalme na mwokoaji wake. Yusufu aliwatafsiria ndoto zao. Mnyweshaji alitafsiriwa kuachiliwa huru na kurudishwa kwenye kazi yake, na mwokoaji alitafsiriwa kuuawa. Yote yalitokea kama Yusufu alivyosema. Lakini mnyweshaji alisahau kumtaja Yusufu kwa Farao baada ya kutoka gerezani. Baada ya miaka miwili, Farao aliona ndoto ambazo hakuna mtu katika ufalme wake aliyeweza kuzitafsiri. Ndoto hizo zilihusisha ng'ombe 7 wanene na ng'ombe 7 wembamba, pamoja na masuke 7 makavu yakimeza masuke 7 mabichi. Wakati huo mnyweshaji alikumbuka Yusufu na kumwambia Farao kuhusu uwezo wake wa kutafsiri ndoto. Yusufu aliitwa mbele ya Farao na kwa msaada wa Mungu aliweza kutafsiri ndoto hizo. Alieleza kuwa ng'ombe 7 wanene na masuke 7 mabichi walikuwa ni ishara ya miaka 7 ya neema, na ng'ombe 7 wembamba pamoja na masuke 7 makavu walikuwa ni ishara ya miaka 7 ya njaa. Aliushauri ufalme wa Misri kuweka akiba ya chakula wakati wa miaka 7 ya neema ili waweze kuhimili wakati wa njaa. Farao alipendezwa na hekima ya Yusufu na akamteua kuwa msimamizi wa chakula kote Misri, akiwa wa pili kwa mamlaka baada ya Farao mwenyewe.
Miaka ya neema ilipoisha na njaa ilipoanza, watu kutoka mataifa mbalimbali walikuja Misri kutafuta chakula, na miongoni mwao walikuwa ni ndugu zake Yusufu. Hawakumtambua Yusufu, lakini yeye aliwatambua mara moja. Badala ya kujidhihirisha kwao, Yusufu aliwajaribu kuona kama wamebadilika. Aliwafunga kinyemela kiongozi wao Simeoni na akawataka kurudi nyumbani kumleta mdogo wao Benjamini kama thibitisho la ukweli wa maneno yao. Baada ya safari ya siku mbili Misri, ambapo walikuwa na hofu kubwa, Yusufu hatimaye alijidhihirisha kwao. Aliwaambia, "Mimi ni Yusufu ndugu yenu mliyeniuza Misri." Ndugu zake waliogopa sana, lakini Yusufu aliwasamehe na akasema kuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu kumpeleka Misri ili kuwaokoa wakati wa njaa. Kisha aliwaalika wazazi wake na familia zao zote kuhamia Misri, ambapo walipewa sehemu nzuri ya kuishi iitwayo Goshen. Baada ya kifo cha baba yao Yakobo, ndugu zake walikuwa na wasiwasi kwamba sasa Yusufu angeweza kulipiza kisasi kwa yale waliomtendea. Lakini Yusufu aliwaambia, "Msimuogope, mimi ni mahali pa Mungu. Ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kuwa mema, ili afanye kama ilivyo leo, kuokoa maisha ya watu wengi." Hivyo aliwahakikishia ndugu zake msamaha wake na akawahakikishia wanapata ulinzi na riziki. Hadithi ya Yusufu ni somo kubwa la imani, uvumilivu na msamaha. Yusufu alikumbana na usaliti, mateso na upweke, lakini hakuwahi kupoteza imani yake kwa Mungu. Aliweza kusamehe na kubariki wale waliomdhulumu, akitambua kuwa hata mambo mabaya yanayompata mtu yanaweza kutumiwa na Mungu kwa ajili ya wema wa wengi. Kisa hiki kinatufundisha umuhimu wa kusamehe na kuamini kuwa Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu, hata katikati ya majaribu.